Unanipa 7,000 mimi nikaifanyia nini hiyo 7,000? Una masiala, si ndio?
Sikiliza Kipini, mi najua kama hizi hazitoshi, lakini leo niseme ukweli tu, nimezikika. Mama yako amenikwangua kweli kweli, yaani naomba upokee tu hii. Ukwangi, mi nataka nikuoe kweli. Kwa hiyo chukua tu bana. Eh? Eh? Mi sio tatizo lolote. Wala usijali wewe.
Shemeji, vipi, mbona hapa?
Ndio shemeji yangu. Si unajua tena kazi zetu hizi bana. Tabu tupu kiukweli. Yaani hatuna ofisi. Kwa hiyo inapotokea kesi popote pale tunaamua. Ndio hivyo bwana. Ah, lakini kwema huko?
Kwema.
Ndio.
Aya.
Haya basi, kama nitashindwana naye hapa mimi nitakuja huko huko eh?
Nisuya, ushahidi unao au unaleta maneno matupu tu?
Damayasa, ushahidi gani wakati unga ni ushahidi tosha? Na maana kumbe alikuwa ananipa hela mimi kunizuga tu nganue unga jamani.
Nisikilize nikwambie Nisuya, ushahidi wa unga hautoshelezi. Unatakiwa mkute chumbani au guest na mwanamke. Umenielewa? Lakini unga, ndugu yangu, unafeli.
Damayasa, Damayasa, Damayasa.
Lazima sio Damayasa, mimi nakwambia ukweli.
Siku nyingine hizi issue sizitaki.
Sawa.
Nataka pesa zinazoeleweka.
Utapata zile ninazozijua mimi. Nakujua wewe Kipini.
Unamtetea Buguza kweli? Bora mjumbe ulivyokuja.
Kulikoni?
Nimekuja hapa kumshtakia mme wangu. Mme wangu ni malaya, mbwa kufuru unusu yule.
Malaya?
Mbwa.
Hebu subiri kwanza. Kwani wewe toka uoane naye yule ndoa yenu ina muda gani?
Mjumbe, hukuniona enzi hizo.
Eh.
Mtoto mimi.
Eh.
Nisuya kweli. Bonge, tafu. Niko mzuri. Angalia mbwa yule alivyonifuja mimi. Alafu mjumbe mwanamume atanilipa fidia mimi yule. Nimemchoka. Hey.
Shemeji, nisubiri kidogo. Sawa eh? Nakuja sasa hivi. Oya. Sikiliza nikwambie. Mimi nimekutoa pale makusudi.
Kwa sababu gani?
Sikutaka mimi pale nimsikilize yule. Mtu mwenyewe anaonekana akili zake unaona chenga yule. Zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka. Nimsikilize wa kazi gani?
Mme wangu umekosea. Hapa ndo kwa mjumbe, ulitaka ende wapi?
Kwa hiyo kama mjumbe basi nisikize mpaka wandazimu. Mimi sina kazi ya kufanya.
Wewe unamwona yuko ndazimu lakini yuko sahihi. Buguza ni fuska mbwa. Tena fuska kweli kweli.
Sikiliza, mimi ndo huo umbea nisiotaka. Huo ukisikiza umbea ndo huo. Wewe mke wa mjumbe fuska.
Tatizo lako ndio hilo. Eh?
Mambo gani haya? Mimi nataka nikileta kesi yangu iamuliwe hapo hapo, mambo yaishe, nishinde vijishi. Mara kaitana ndani. Waswahili kama nani? Kutoka watoki sijui hata nakifanya nini babu.
Nani asomjua Mbuguza hapa mtaani kama fuska?
Kwa hiyo wewe ndo useme.
Kwa nini unamtetea?
Sasa angalia nayokuambia ili ujue kama yule chenga yuko wapi pale. Tizama. Yuko wapi?
Ana haki ya kuondoka ndio. Si umeona umemdharau? Atakosa kuondoka?
Ana haki ya kuondoka.
Ndio.
Sasa kama kweli ana kiti mama, sangetusubiri sisi turudi. Mimi si ndo mjumbe. Yeye ameondokaje? Ameondokaje?
Kaondoka ndo kwa sababu wewe hukutaka kumsikiliza shemeji subiri. Hata kama ingekuwa mimi ningeondoka. Buguza fuska.
Macho kodo kulikoni?
Mimi sijakufuata wewe, nimemfuata kaka yangu.
Wewe kakako hapa hata hayupo, kenda kwenye ufuska wake, na haki ya Mungu akirudi safari hii lazima nimtilie sumu.
Umtilie sumu?
Ndio. Acha nifungwe.
Utafungwa, shauri yako.
Kilichokuleta hapa nini? Kuja kumshawishi ongeze mke wa pili?
Na hata ningekuwa mimi ningeongeza mke wa pili kutokana na tabia zako. Wewe kwa mwanamke kweli ungemzalia yule.
Koma.
Wewe kutwa tu wewe no.
Koma. Koma we kaka, koma.
Mjumbe. Na malalamiko.
Naam. Sawa, karibu.
Na malalamiko ujue.
Sawa, karibu, hapa ndio mahali pake bwana.
Mjumbe, mke wangu hataki kunipa haki yangu.
Acha bwana wewe.
Sio haki ile ya faragha, haki yangu ya uhuru, eh? Eh? Hebu niangalie. Mimi kweli nastahili kwa hivi?
Hiyo bwana hapana. Ha, kuna nini kwani?
Mjumbe. Hataki nitoke. Hataki nitembee. Hataki niongee na majirani.
Mimi naona tunakoelekea huku atanikataza hata kuoa mke wa pili.
Ehe, sasa hilo mimi ndo nataka nikwambie. Hayo malalamiko unaoniambia hayo, hawa wanatakiwa uoe mke wa pili. Usipoolea mke wa pili hawa wanasumbua sana.
Kweli mjumbe.
Mimi nakwambia cha kufanya wewe sasa hivi mfate mkeo.
Ndio.
Mlete hapa tuje tujadiliane juu ya jambo hilo. Utaoa tu. Kwanza mke wa pili ni baraka.
Ni kweli mjumbe. Hili maisha. Shemeji. Kweli shemeji. Hili maisha. Kweli mjumbe.
Wewe kamlete tuje tujadili tu haya mambo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mambo mengine nayo yanakuwa baraka vile vile.
Sawa.
Wote nenda zako.
Afu sikie wewe. Wewe usipika mpingo.
Sawa ndio. Nenda zako wewe.
Haya. Watakiwa kule kwa mjumbe. Amesema ukikataa kwenda ili swala litapelekwa mahakamani.
Hivi nani alikwambia mimi namuogopa mjumbe? Ah, twende.
Brother.
Twende kwa mjumbe.
Kaka.
Naam.
Mimi tena na mazungumzo na wewe.
Na wewe nachokuomba tuende kule ukawe shahidi yangu.
Sawa.
Sawa bwana? Sawa sawa.
Hey, tena ndo vizuri mkanipe na talaka yangu kwa maana nimechoka.
Sawa sawa.
Njia ni hii kwa mjumbe. Unaenda wapi?
Sasa utanipeleka hivi na taulo? Wewe vipi bwana wewe?
Wewe vipi?
Wewe chizi?
Mchana kutwa kwa unazurura na taulo au shuka.
Niache bwana.
Kwenda zako afu na ukome kuja nyumbani kwangu.
Una lolote nenda zako wewe, nenda zako wewe.
Koma. Nenda katafute mke uoe na uoge ung'ae.
Nakwambiaje? Unaipa kama wewe kitimtimi, kama wewe kitimtimi kichwa cha mwenda wazimu wewe.
Nenda, nyumba inakushinda na ndoa. Kwenda huko.
Mie nimwache mke wangu nikawe mke wa pili, nina wazimu. Sijafanya ujinga kama huo. Mwache gedenda utajua mwenyewe. Mke wangu bwana, ndio hivyo mimi mke wa pili.
Hebu nipishe mimi bwana. Ulikuwa unatakiwa umwambie Buguza mwite mkewe hapa, sio kusikiza kesi yake.
Mke wangu, lakini hapa si ndio kwa mjumbe. Wewe unataka yule aende wapi? Hebu niambie wewe.
Buguza yuko sahihi, lakini ni fuska kweli, tena fuska mbwa. Wewe hujui.
Huo mke wangu ndio umbea. Huo ndio umbea usiotakiwa huo.
Tatizo lako ndio hilo. Hebu nipishe mimi bwana.
Nikupishe vipi utakuja kusutwa?
Toka hapa.
Mimi lazima nikwambie ukweli, utakuja kusutwa mke wangu.
Wewe. Subutu ungenimwagia maji uone mbwa ungeniogesha.
Haya, unasemaje?
Ongea na mwanao vizuri, atapoteza bahati. Yule mtu anaonekana ni mkweli mtupu, amebadilika.
Kwa bahati gani? Kwani ndo mara ya kwanza? Achana naye asikusumbue akili bwana na wewe.
Kwa hiyo mimi na wewe tukikoseana huwa tunaachana.
Kwa anavyotaka yule baba, kwa hiyo wewe unaona ni sawa eh? Kwa afya gani aliokuwa nayo mwanangu?
Kwa hiyo kubweka abweke mbwa ama sivyo? Ila paka likilia uchulo. Wewe mara ngapi unanifungia ndani? Mara ngapi unanifungia ndani?
Sasa mme wangu, shida zangu mimi nimpelekee nani? Niambie kabisa bwana, huyu mama Newala ndo akumwambia shida zako, alafu uone kama mimi nitakugasi.
Kama ni hivyo basi hata Obi pia ana makosa. Ana makosa. Tena tushukuru yule bwana anatetea ndoa yake.
Analinda ndoa yake.
Ndio.
Newala akiumwa shida zake Obe anamalizia wapi?
Hayo maneno gani unazungumza mtu mzima?
Anamalizia wapi? Lazima niongee nikwambie ukweli, maana naona unanichanganya sasa.
Wewe huwezi kuzungumza maneno kama hayo. Huo upumbavu. Maneno gani unazungumza hayo? Funga bakuli lako. Kesi hii haiendi dawati wala kigoda. Ufanye urudi kwa mumeo.
Hodi mjumbe.
Mbavu.
Hodi. Huyu hapa. Huyu hapa. Sasa mjumbe, uwanja ni wako sasa.
Kuhusu nini?
Kuhusu mimi kuoa mke wa pili.